Russia na Ukraine zinashutumiana kwa kukishambulia kinu kikubwa zaidi cha nyuklia barani Ulaya, hatua ambayo inazusha hofu ya kutokea maafa makubwa, swala ambalo limemlazimu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kutaka eneo hilo lisiwe la shughuli za kijeshi. Kwa upande wake, Ukraine inashinikiza majeshi ya Russia kujiondoa katika eneo hilo, shirika la nishati la Ukraine limesema. Eneo la Zaporizhia lililopo kusini kati ya Ukraine jana Alhamis limeshambuliwa mara 5 karibu na eneo ambalo mionzi inahifadhiwa. Shirika la habari la Russia TASS limesema maafisa wa Russia wanainyoshia kidole Ukraine kwa kulishambulia mara mbili eneo hilo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limekutana kwa majadiliano kuhusu kitisho hicho ambapo Guterres amezitaka pande zote mbili kuacha mapigano karibu na kinu hicho. Mnamo mwezi Machi vikosi vya Russia vilifanikiwa kuliteka eneo la Zaporizhia baada ya uvamizi wake rasmi wa Februari 24. Kinu hicho kilichopo karibu na uwanja wa mapambano kinadhibitiwa na vikosi vya Russia na kuendeshwa na wafanyakazi wa Ukraine.